Tumejaza na kuigeuza kuwa kilele cha wiki ya wananchi. Yaani isitokee mwana Yanga akabaki nyumbani Jumamosi, alafu uwanja ukawa wazi, alafu wewe ukajisifu na matokeo baadaye. Mwana Yanga wa kweli atafute tiketi mapema, na tumekubaliana kama wana Yanga tunakwenda kuigeuza Kariakoo Derby kuwa kilele cha wiki ya wananchi. Maana yake ndani ya Kariakoo Derby tunataka kijani na njano ikatawale mule ndani. Kwa hiyo jukumu la kuifanya dabi ya Kariakoo iwe kilele cha wiki ya wananchi ni jukumu letu wana Yanga. Ni jukumu letu wana Yanga. Wakija wale wakituzidi kule, tumejidhoofisha wenyewe na tusikubali. Tumeadhimia tukaigeuze Kariakoo Derby iwe kilele cha wiki ya wananchi, kwa Mkapa iwe kijani na njano. Tukalifanya hilo wana Yanga, na naamini panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu hili linakwenda kutokea siku ya Jumamosi. Jambo la pili ni kuhusu mchezo wenyewe. Maandalizi yetu yako vipi? Kitu kimoja cha uhakika kabisa ambacho nyinyi wote mnakijua, hii mechi mpaka imekuwa dabi, maana yake ina upekee wake. Ina upekee wake, ina umuhimu wake na ina ugumu wake. Na ndiyo maana ikaitwa dabi. Hili jambo hamuhitaji mimi kulisema, nyinyi wote mnalijua. Imeitwa dabi ya Kariakoo kwa sababu ina upekee wake, umuhimu wake na ugumu wake. Unapokwenda kwenye dabi hii ya Kariakoo, ukienda kwa mawazo kwamba nimeshinda mechi 5 mfululizo, hii itakuwa ya 6, utaingia chaka. Ukienda kwenye dabi kwa mawazo kwamba mpinzani wangu dhaifu hali, utaingia chaka. Vitu vitatu nimevitaja. Paka imeitwa Kariakoo Derby, ina upekee wake, ina umuhimu wake na ina ugumu wake. Na maanisha mchezo wa Jumamosi una upekee wake, una umuhimu wake na una ugumu wake. Sisi kama Yanga mpaka sasa hivi ninavyozungumza na nyie, sisi hatuitazami Simba kama nyie mnavyoitazama waandishi. Sisi Yanga tunavyoitazama Simba ni tofauti na nyie wote waandishi mnavyoitazama. Sisi tunaitazama timu Simba kama timu tishio ambayo tunawania nayo ubingwa. That's number one. Sisi kama Yanga tunaitazama Simba kama timu tishio tunayowania nayo ubingwa. That's number one. Number two, tunaitazama Simba kama timu yenye wachezaji wazoefu ambao wamecheza michezo mingi mikubwa walipotoka na msimu huu. Number two, Yanga tunaitazama Simba kama timu yenye wachezaji wazoefu ambao wamecheza dabi kwenye nchi tofauti tofauti, lakini wamecheza michezo migumu msimu huu. Namba 3, Yanga tunaitazama Simba kama timu yenye viongozi makini. Yaani mimi ukiniambia nitaje viongozi makini kwenye ligi, Simba siwezi kuacha kuwataja. Nitawataja. Watu wana uzoefu na wanajua mipango ya kushinda mechi. Nyakati mbaya kila timu inaweza ikapitia, lakini haiondoi umakini na ubora wa viongozi ambao wako nao. Wewe unatabasamu nini? Ha? Narudia, kwenda kwenye mchezo huu Yanga tunaitazama Simba tofauti na waandishi na wachambuzi wote mnavyoitazama. Sisi Yanga, Simba tunaitazama kwenye maeneo makubwa matatu. Kwanza, timu tishio Giant ambayo tunawania nayo ubingwa msimu huu. Tukiteleza kidogo, chances za Simba kuwa bingwa wa ligi zipo. Nyie waandishi ndio mnawatoa kwenye mfumo, ila chances za wao kuwa bingwa zipo wazi. Na hii ni football. Football pamoja na yote, mwisho wa siku inaangukia kwenye namba. Kama chances za kupata hesabu za mtu kuwa bingwa zipo wazi, usimkatie tamaa. Kama Coast ana chances za kuwa nafasi ya tatu, pia Coast ana chances za kuwa, hata Prison ana chance ya kuwa nafasi ya tatu. Kwa hiyo hata Simba sisi namba 1 tunamtazama kama timu tishio tunayogombea nayo ubingwa. Namba 2 nimewambia tunaitazama Simba kama timu yenye wachezaji wazoefu.
ambao wamecheza michezo mingi migumu na wanajua jinsi ya kushinda michezo migumu. Wanaweza kusumbuka sumbuka na timu ndogo, ila inapokuja mechi kubwa mentality yao inabadilika. Wale wachezaji watacheza kwa ajili ya experience ambayo wako nayo. Kwa lazima ujiandae kwa uzoefu na kuheshimu uzoefu wao. Namba tatu, tunacheza na Simba Jumamosi tukiamini ni miongoni mwa timu yenye viongozi makini kweli kweli, viongozi bora ambao wako nao, viongozi ambao wana uzoefu. Naogopeni sana viongozi ambao wanapita kwenye nyakati ngumu lakini boti haizami. Hawa watu ni watu hatari kweli. Yaani wanapita kwenye mapito ambayo ingekuwa inapitia timu ya mtaani kwangu kule, saa hizi ingekuwa tayari vurugu mechi. Lakini wale watu wako na umakini, boti haizami, inakwenda lakini haizami. Hawa watu waogopeni. Hizo ndio Simba tatu ambazo Yanga tunajiandaa nazo Jumamosi pale Benjamin Mkapa. Na nitumie fursa hii kuwaambia mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans, hizo hadithi ambazo mko nazo kwenye magrupu ya WhatsApp, hadithi ambazo mko nazo kwenye mitandao ya kijamii kwamba tunakwenda kumpiga mtu 20, tunakwenda kumpiga mtu goli nyingi, na waomba tuzibadilishe, tuchukue focus ya kwenda kutafuta alama tatu Jumamosi Benjamin Mkapa. Mwisho wa msimu hatutakuwa mabingwa kwa kumpiga Simba goli 100. Tutakuwa mabingwa kwa kuwa na pointi nyingi zaidi ya timu inayoshika nafasi ya pili. Kwa hiyo target yetu Jumamosi, wana Yanga wote mnaonisikiliza, mwenyekiti nawaomba tu focus kwenye kutafuta pointi tatu. Hizo ndio za muhimu zaidi. Yaani iwe 1-0, tujitutumue tupate 2-1, tujitutumue 3-2, pointi tatu ndio kitu cha muhimu zaidi Jumamosi. Kama ambavyo tulipambana mechi ya Singida tukapata 3, ndio muhimu zaidi pia kwenye mechi ya Jumamosi kutafuta alama tatu. Magoli haya yatakuja tu ikitokea na yeye ameamka vipi. Hata Novemba 5 tulikwenda sisi na ajenda ya kutafuta pointi tatu. Bahati nzuri kwetu tukaamka vizuri, bahati mbaya kwao wakaamka vibaya wakachukua kiganja. Kwa hiyo Jumamosi tunakwenda na maleo kutafuta pointi tatu, ila wakijichanganya wakaamka vibaya, ikapigwa cross, kipa akaenda hewa, hatalaumiana hapo, talaumiana. Ili kama watajiandaa vizuri, maana yake mechi itakuwa ngumu, na sisi Yanga malengo yetu ni pointi tatu. Kwa hiyo niwaambie wana Yanga, kuanzia leo na waitu kwenda kuicheza dabi, maana tulikubaliana na waitu wetu ni Jumatatu. Unavotia nia na waitu kuielekea dabi, akilini mwako, mawazo yako, waza pointi tatu, ndio muhimu zaidi kwa klabu yako. Tumeshapiga timu goli 5, timu 9 msimu huu, lakini hakujawahi kutokea mahala bodi ya ligi wakatuandikia barua kwamba hizi goli 5 mlizompiga KMC tumwagia pointi 8, goli 5 mlizompiga JKT tumwagia pointi 10, za Simba pointi 15. Zote ni pointi 3 3. Kwa hiyo pia na focus yetu siku ya Jumamosi pale Benjamin Mkapa ikasalie kuwa pointi 3. Twendeni kwa wingi Benjamin Mkapa. Najua wana Yanga mnajiamini na mnaiamini timu yenu kwa kutambua umuhimu wa mchezo wa Jumamosi, ukubwa na ugumu wa mchezo wa Jumamosi na upekee wake. Sisi kama Yanga tumeamua mchezo huu wa Jumamosi hamtaamini macho yenu. Tumeamua mchezo huu wa Jumamosi tuwakabidhi wazee wetu. Kwa hiyo huu mchezo wa dabi wa Jumamosi ni wazee day. Wazee wa Yanga wote duniani, hii mechi ni ya kwenu. Tukifungwa ni nyie. Narudia, kwa kutambua ukubwa, umuhimu na upekee wa mchezo huu wa Jumamosi, sisi kama Yanga tumeamua mchezo wa Jumamosi, Kariakoo Derby hii ni maalum, special dedication kwa ajili ya wazee wetu. Kwa hiyo ni wazee day, andika pale wazee wa Yanga day, yani siku yao.
Sasa amsicheke wazee wangu wa Yanga, tungeweza kumpa mchezaji hii mechi, tungeweza kumpa kiongozi hii mechi, lakini tumeileta kwenu. Mmekuwa na sisi pamoja na uongozi ukasema ni nafasi sasa ya kuwaheshimisha wazee wetu, na tunaomba mkatuheshimishe kwenye Kariakoo Derby. Mje kwa wingi Benjamin Mkapa, lakini tunaamini dua zenu zitakuwa silaha na kinga kwa wachezaji wetu kwenye mchezo huu. Tumewakabidhi wazee wa Yanga Kariakoo Derby. Hii mkaweke headline kubwa. Na wazee wameniambia wako tayari. Wazee wako tayari. Wachezaji wamesema wao focus yao ibakie kwenye kutafuta ushindi tu kwenye pitch. Ila wanaomba dua za wanayanga zikiongozwa na wazee wetu zikawape nguvu na kinga kwenda kupata matokeo mazuri kwenye mchezo huo. Kwa hiyo naamini hapo tumefunga.